Mtu akatoka mbali akaja kuonja.
Eh, bora. Hata na mimi
Mpigie mtu aje aonje.
Mpigie Shafi.
Mpigie Shafi.
Shafi Goba.
Yule Ongea mambo ya chombo akasema yeye hapo huwezi kupika na wewe.
Ah, nani? Tumuite nani aje?
Ah, Nonie mwanangu ananikubali kama Eh, mwambie aje.
Kwa hiyo nimuite aje? Okay, sawa. Amemsuggest mtu wake kwa kuja kwa ataonja huyu. Nani mpishi mkuu, lakini pia ataonja na Nonie.
Hivyo.
Tulia. Nonie.
Niambie.
Shwari.
Kama kawaida.
Uko wapi?
Dukani.
Ah, uko dukani. Unaweza kutoka sasa hivi ukakimbia.
Dukani?
Unaweza ukakimbia sasa hivi Goba one time.
Eh?
Unaweza ukakaja Goba sasa hivi.
Naenda kufanya nini nielekeze?
Kuna issue unakuja kufanya, tuna shoot, kwa hiyo ukakimbia chap, ukaja ukaimaliza ukarudi.
Kama dakika ngapi?
Yaani sasa hivi hapa ukatoka. Maana issue yenyewe tunaisubiria imalizike. Dakika 2. Yaani wewe usimame, yaani uje ujue kabisa, kwa sababu tumesema tuchukue mtu ambaye mradi aje aseme hii ni pizza anaonunuaga ni hii.
Huu ni tamu sio tamu?
Ehe, yaani hiyo shida yako ni kuja kusema hii pizza inafaa kuuziwa mtu au haifai au ni ya kula nyumbani.
Haya poa.
Sasa hivi ina maana, umesikia? Hebu acha kuja huko.
Eh.
Sawa. Punguza hizo ruti.
Kwa nini?
Ngoja, ili gari ikiungua tunajua Eh.
Ajue yeye. Punguza hizo ruti za huko.
Eh, wewe acha.
Tumempa na kwenye chizi huko.
Tumempa sana.
Ngoja.
Kwenye chizi
Akawekewa.
Sikiliza, sikiliza. Hapa sijawahi kutumia hii kitu.
Hata Ah ah.
Yes.
Subiri.
Wallahi.
Kuna oven na ndogo ndio.
Eh.
Eh, sijawahi kutumia kwa sababu sijui hapa umeweka
Kwa hiyo
Wewe cha msingi umeona
mtu.
Wewe unafunua unaangalia. Funua angalia. Basi.
Inafaa eh.
Lakini yeye kuja huku ah ah. Ukiona kule imeshaiva, toa.
Eh.
Vuta kwa nguvu. Unafikiri ni kabati yako. Ehe, haya sasa. Yaani wewe sasa unaona. Eh, hapo sawa, hapo nimemshika mtu.
Hapana. Hiyo inanionea kwenye jiko. Kwa sababu hili jiko sijawahi kutumia, kuna majiko makubwa.
Kazi yako nisikilize. Ni kufungua, kuchungulia, kurudi. Kama ukiona imeiva, unamwambia imeiva, anazima, unatoa chuma yako.
Eh.
Basi shida iko wapi?
Naomba njoo nielekeze kwanza moto hapa uliweka. Ah, ni moto tu. Njoo nielekeze kuhusu moto.
Moto sasa kuelekezeje?
Yaani unielekeze kuhusu moto vipi?
Hapo usimwambie kama imeiva.
Yeye mwenyewe anashinda hata kuelezea.
Eh.
Moto bado.
Kama elekeze moto gani? Labda mpelekee moto. Sawa.
Hapo kashakuelekeza.
Kwa hiyo kazi yako ni chua.
Usimwangalie.
Huu mwiko huu
Oho, mwiko tena.
Mwiko tena.
Ukifika moja.
Leo kinawaka moto fire.
Eh, ameweka.
Pilau hajaweka.
Amesahau pilau.
Haya guys.
Sasa
Kaeni hapo tayari.
Akaweke pilau.
Shika likijiko.
Toka toka wewe.
Imeshaiva?
Eh.
Mhm.
Watu wewe. Watu wewe. Tupate, tupate, tupate.
Wewe, toa, enda. Mbe.
Nini mbona wengi sana?
Hapa yani unakata kwa uprofessional. Unajua hichi fanya hivi. Unaona hichi? Hichi sio kisu kama hichi ambacho unafanya kazi. Hichi unakuwa ukipenda kinatembea na chenyewe.
Kina roll.
Unanielewa?
Shakupata.
So hapa unajichagulia kwa kuwa ni yako, unaweza ukajichagulia hata nyama zote ziwe kwako. Umesikia? So hapo unakata kwa mfano, unaanza hapa hivi. Nafanya hivi.
Mbona sio katikati?
Ah, shida katikati, shida keki nani?
Keki tena.
Mengi leo.
Mbona hiki kikubwa kuliko hivi?
Kama maono. Hiyo ya
Bas.
Umekwisha.
Bas.
Hata nikusaidie. Umeona?
Guys, as you can see, yani kitu kinapendeza kwanza. Ona hiyo pizza. Nimepika pizza. This is my first time kupika pizza. Yaani inapendeza. Simu yangu iko wapi? Hivi unaangalia hapa. Unaona vizuri.
Mpaka ipo ndio unaonja.
Ah, pizza unakula mtu ya moto ya baridi unakula.
Sasa sikiliza. Njoo ile, sawa? Sawa. Alafu sema nataka hii pizza anaweza kuuziwa mtu. Sawa? Akaenda akaenjoy
na familia yake.
Umenielewa?
Mama ndio kidogo sana.
Okay. Tirin tirin tirin.
Yaani kwa mtu ambaye amepika
Acha kuweka vipengele. Acha kuweka vipengele.
Yaani kama mtu
Hii pizza anaweza kuuziwa mtu akaenda akala na familia yake.
Pizza ni sawa, unaweza kula na familia, unaweza kuuza, lakini sauce kidogo.
Basi. Basi tumemaliza.
Lakini
Nini?
Yeah, iko sawa. Anakula, iko sawa.
Kitu kimezidi.
Mimi ndio sijui pizza.
Kwanza. Hilo ni kosa la kwanza tayari. Kuna kitu kimezidi.
Ngoja hata wewe mwenyewe tu wale babangu. Ngoja hata wewe ule.
Nakula, mteja anakula.
Naomba sura za waonjaji. Uncle, auntie, sogea huku. Naam.
Baba, hebu muulize baba.
Mimi nitatoa maamuzi baada ya Nonie kufika.
Mbona kama unaenjoy sana?
Akifika katoa
maamuzi. Tunakupa hela.
Zile lakini tunajumlisha za lakini za Nonie.
zako za kwako na Kwa tunakata. Kumbuka.
Labda Nonie amue kwa
kwenye laki zikiwa hizi mbili.
Kwenye lakini yako. Lakini ikiongezeka na lakini ya Nonie.
Kwenye kila kosa moja tunakata 10%.
Okay, so huyu ndio Nonie. Huyu anakopesha simu, anauza simu, yuko pale Sinza kwa Lemi. Muuza simu hodari kabisa. Mashuhuri kabisa. Ehe. Safi, sasa bwana tumekuita hapa. Uonje hii pizza imepikwa na watu wasiojulikana. Namba mic tuje kuitumia. Imepikwa na watu wasiojulikana. Kwa mimi nataka uconfirm. Ni pizza kama za dukani?
Pizza dukani?
Eti za dukani. Anafaa kula mteja?
Ah.
Yes, ndio shida yetu.
Kwa nataka nionje.
Uonje. Useme anaweza kuuziwa mtu.
Yaani kwa unavyoiona kwanza.
Kwa unavyoiona?
Ina sura, yani mashallah, ina sura
mashallah. Sawa, sasa ladha.
Haya, onje.
Kwa tutafute hapa ladha.
Kwa kama imeshapoa lakini.
Hata haina haja.
Mbona
Mbona moto alafu?
Sema, mbona cheka kama moyo?
Hamna.
Kaimalize.
Sasa kama una njaa utasikia ladha. Sisi tunataka ladha.
Nina njaa.
Haya, tuambie, hii pizza anaweza kuuziwa mtu?
Kwa upande wangu mimi nishakula pizza nyingi sana. Hii ina kiwango chake, lakini sio kama zile zinazokula mimi kila siku, yani tofauti.
Anaweza kuuziwa mtu?
Kwa upande wangu mimi anaweza kuuziwa.
Basi, nimepika mimi hiyo pizza. Nani?
Lakini tayari tushaweka lakini kama yule chef.
Nimepika mimi hiyo pizza nani?
Kapika yeye.
Kiuhalisia niache longolongo.
Unako
In short,
Ila to be honest, ni pizza ni tamu.
Mama anapika mwenyewe. Wewe mwanamke anapika.
Kuna vipengele vya watu kwenye comment babake zao kama nawaona.
Na nilitaka kuona, Nilimwekea hela, sio kama na hizo hela sana.
Kuna kitu watasema.
Nimwekea hizo hela ili mradi
Mbona kama unajitetea?
nijue kama ni fundi. Na kweli
Ili kumpeleka ukweli.
mke wangu anapika.
Haya, niwekee nani?
Niliweka tu zile hela kumwekea lakini
Eka Tigo Pesa. Kwamba yani kwamba haunipi, yani kwamba Ndio nataka kumaanisha hivyo.
Motisha, nini maana ya motisha?
Wewe, hebu niwekee hapo hela baba, chukua pesa sasa hivi. Nenda kwenye M-Pesa, chukua simu yako. Tunaweka hela. Yaani hapa hapa mtaona.
Baadaye sasa, pia nyumbani.
Na nyumbani. Mwambie bosi Kisinia ni ajili hapa. Nije niwe napika pizza.
Huwezi kupika.
Tajiri.
Unga.
Tajiri, mimi pizza naipika. Mungu wangu, angekuwepo si angeonja hii pizza angesema.
Huyo mwanamke anapika nini?
Simu yangu iko wapi?
Ile simu ndogo.
Ile ndogo. Furaha ya kuokota.
Da, kiufupi na mateso na adhabu ya wiki bado ile kunitoka, sina hela. Shamtumia hela yake.
Anataka kuonyesha muamala.
Muamala huu hapa 100,000 tayari. Atamuonesha, nitaonesha.
So, karibuni sana Kisinia Restaurant. Hatuko mbali, tupo hapa Goba. Kwenye app yako ya kusafiria andika Kisinia Restaurant Goba, unafika mpaka mlangoni. Na kule Mlimani City tupo. Oda zinatoka kama kawaida. Agiza popote ulipo ndani ya Dar es Salaam, unaletewa mpaka mlangoni. Kisinia Restaurant. Oya! Oya! Pizza zipo, hata na huyu mpishi tumempa tu hela basi. Da. Da. Unakutana na wapishi noma ise. Pizza, burger, chakula gani nakisahau? Kisikuti. Crispy chicken. Crispy. Yes. Crispy chicken. Yes, zipo hapa. Nini wewe? Nacheka umekula hela.
Wewe.
So guys, karibuni sana Kisinia Restaurant. Kisinia!
Niambie kitu baba, nipe maua yangu hayo ya hela, sio maua ya nani ya flower nani.
You're so talented. Unapika sana. Kuanzia leo.
We, usi.
Kuanzia leo. Hakuna mwanamke anayepika kama wewe.
Ah, kabisa hakuna. Si ukitoa wewe, ukitoa wewe. Ukitoa wewe. Kama wewe, hapa tunaongea watu kama wewe. Yani.
Mimi nashindwa kujua. Nashindwa kujua mama ni nini apiki. Mimi nashindwa kuelewa. Mama ni nini apiki?
Hadi maisha yako yenyewe napika.
Kuna siku alipika maisha yangu akayawekea karoti. Kuyala hivi. Kasikia maisha matamu. Yale maisha iko. Usisahau kusubscribe YouTube channel na utani on notification. Haya, mwambie subscribe.
Usisahau kusubscribe.
Umekula hela wewe, ongea kwa nguvu.
Guys, nimepika. Yaani mtajionea hapo. Kwa hiyo make sure una subscribe, ili kupata update kibao bao sana.